Ya pili ilikuwa inahusu mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Kwa hiyo kazi hiyo imefanyika, na baada ya kazi hiyo kufanyika, sasa tunakwenda kutoa fursa hiyo kwa viongozi wetu hao, wakuu wa mikoa wakiandamana na wakurugenzi. Kama tulivyosema, wakurugenzi ni muhimu kwa sababu ndio wasimamizi wa utekelezaji katika hatua ya mwisho katika muundo wa nchi yetu. Wao ndio wanaokusanya fedha na wao ndio wanaopokea fedha kwa ajili ya kufanya miradi, ambayo miradi hiyo inashuka chini mpaka kwenye ngazi ya kata na vijiji na mitaa. Kwa hiyo kesho tarehe 22 Novemba tunaanza awamu ya pili katika mkoa wa Manyara. Kwa hiyo tutakuwa jijini Babati kwenye makao makuu ya mkoa kwa ajili ya kumpa mkuu wa mkoa na wakurugenzi wake nafasi ya kueleza Watanzania serikali imefanya nini katika kipindi kilichopita cha mwaka mmoja na zaidi. Wa magazeti na vyombo vingine ambavyo vinatumia mitandao ya kijamii kwa kadri vinavyojipanga, vile vyenye redio na televisheni vina fursa ya kwenda moja kwa moja mbashara, na vile ambavyo vinatumia uandishi wa kuandika vinapata fursa kupata taarifa hizo na kuwafikishia wananchi kwa mujibu wa ratiba zake. Kama tunavyofahamu, watu wa blog wakipata taarifa wanaipeleka wakati huo huo, watu waliopo kwenye tovuti wanapeleka wakati huo huo, lakini kwenye magazeti tunayachapa usiku na siku ya pili.